Sababu hakuna katazo la pombe la moja kwa moja. Hakuna katazo la pombe la moja kwa moja. Hatoe shahidi kwamba hata askofu wako anakunywa. Hata kwenye Christmas nilikuwa naye, alikunywa bia mbili. Tena hadharani. Wote hawakuona, waliona hili tu. Hili tu amesema, na likasambaa kwenye magrupu yote. Afu lisambaa wakati mbaya, ilikuwa mwezi wa 12 ndio jamaa wanakaribia kunywa mapombe yao Christmas na mwaka mpya. Wakasema yeye mlikuwa mnatuficha bure. Mzee wa Upako amesaidia ukweli. Mlikuwa mnakombe kwa mnatuficha. Mzee wa Upako amesema. Tena amesema wakati mwafaka. Kwa Biblia haijakataa pombe. Na mimi nilisema pale kwamba mimi nasema kunywa pombe sio dhambi, ila ni makosa. Na pombe ni mlango wa shetani, mlango wa dhambi. Ni mlango mkubwa wa makosa na dhambi. Pombe sio makosa, lakini sio dhambi, lakini ni mlango wa shetani. Biblia haikatai kunywa pombe wala kulewa, inakataa ulevi. Sasa safari ya kuwa mlevi inaanza kwenye kunywa. Sasa tufanyaje? Tupige marufuku watu wasinywe kabisa. Ndio maana makanisa 90% ya makanisa makubwa yote pombe sio kero kwao. Wanakunywa mpaka ndani ya makanisa yao, wanabaa. Sababu hakuna katazo la pombe la moja kwa moja. Hakuna katazo la pombe la moja kwa moja. Hatoe shahidi kwamba hata askofu wako anakunywa. Hata kwenye Christmas nilikuwa naye, alikunywa bia mbili. Tena hadharani. Lakini pombe ni makosa. Ni mlango wa shetani. Tufanyaje? Watu wasinywe. Wasinywe. Tumieni maneno makali, watu wasinywe pombe. Maana watalewa. Wakilewa watakuwa walevi. Wakiwa walevi mambo yataharibika. Hawa ni ngumu kujicontrol hawa. Watapitiliza. Kuanzia leo wasilewe pombe, bali walewe Roho Mtakatifu. Kilevi chao kiwe Roho Mtakatifu, ili wajiepushe na makosa ya dhambi, makosa ya pombe, matokeo ya pombe wajiepushe, wasinywe pombe. Na madhara mengi tu watu wakishaanza kuwa walevi. Watangazie wokovu wa Yesu. Yesu awasaidie wakati kiu ya ulevi, waje tusali. Ndio ilikuwa maneno ya Mzee Upako. Wakaacha yote hayo, wakasambaza. Nimesema 90% maandiko yakatai pombe. Na ilisambaa mheshimiwa. Mimi kwenye akaunti yangu nikashangaa kuna watu 45,000 wanasema big up. Yaani nimesema yote Yesu anaokoa, oh, Yesu anaponya, ila pombe ndio big up. Nitakuwa mhubiri wa ajabu sana duniani. Nina watoto ndio zao mwenyewe, tena asilimia kubwa watu wangu ni wa kiume. Wakianza kuwa wanakunywa pombe, unamta mshairi anabia pale, au Mordekai ana konyagi tatu. Ndio Mordekai konyagi acha, utaharibu maisha. Na ujasiri nitaupata wapi? Kama nina waumini hapa baadhi ya magomvi yao katika ndoa ni pombe, nitasuluhisha vipi hiyo familia zao? Maana wewe umeruhusu pombe, sasa wanakunywa. Umesema pombe si tatizo, sasa wanakunywa. Sasa waumini wako wanapiga wake zao. Unatangaza mwaka wa maokoto, watu hawafanyi kazi, wamekunywa pombe, wamelewa. Walilewa jana, wana hangover. Wataendaje kazini? Utasemaje wewe kama mhubiri?